Ukweli imenikamata. Saa 4 kama saa 8. Hali mbaya. Sasa hapa hata nipige vikombe vyangu hata kadhaa bwana. Sio kweli bwana. Inakuwa hatari. Na vile vitu vilivyokuwa pale shavigonga, sasa hapa nakuja nashushia tu. Huyu mpaka arudi sio leo. Kashangaa hapa. Hapa nakupa.
La haula. Yaani Ramadhani yote hii mtoto anakunywa maji. Tena saa hizi saa 4 kakaa anakunywa maji. Yaani haogopi kabisa hii Ramadhani. Huyu Ling'ande ana matatizo wallahi. Ah! Ling'ande. Unafanya nini hapo? Unakunywa maji, si ndio?
Hapana. Hapana. Mimi sijanywa maji. Sijanywa maji.
Kwa hiyo wewe Allahu Akbar unajua saa 12 sasa hivi? Kwa hiyo unakunywa maji kabisa? Au swala hiyo swala gani saa 4?
Nilikuwa natia uzu kwa sababu mimi nimelala muda mrefu. Sasa nilivyo amka nikaenda chooni mara moja. Nikarudi hapa nikawa sasa nikaona kwa sababu nimesikia Allahu Akbar nikajua hiyo tayari muda, nikawa hapa natia uzu ili nikaswali.
Kwa hiyo unasikia Allahu Akbar wa adhana, unajua saa 12 sasa hivi unakunywa maji, unafungua kinywa. Na wakati saa 4 hii asubuhi.
Saa 4.
Unajua wewe mtoto wewe una matatizo sana.
Eti jamani, mimi nimekunywa maji eti nani? Halo, mimi nimekunywa maji, mimi sijanywa. Mimi nataka nikaswali. Mimi nataka nikaswali.
Kwa hiyo inamaanisha wewe hufungi siku zote, si ndio? Unakaa unajidai unatia udhu, kumbe unakunywa maji. Ndio maana nikiachaga daku zangu pale asubuhi sizikuti juu ya meza.
Nani anakula katresi kwenye meza? Nani anakula kuku? Mbona watu wanalomba? Nani anakula kuku kwenye meza? Mimi sijala kweli, sijala kuku wala nini. Mimi nilikuwa napiga zangu hapa nikaswali kwa sababu naona kama muda kumbe sasa saa 4. Jamani, ndoto mbaya.
Nasemaje wewe unakaa unakunywa maji hapa? Ushakula ndani unakuja kunywa maji, si ndio?
Kuja kula mimi sijala.
Nasemaje sasa, subiri ni.
Kashasusa Mwarabu huyu, Mwarabu barafu atakuwa soba. Ba mdogo. Ba mdogo. Mimi sijanywa maji ba mdogo bwana, watu wanasingizia. Kwanza nani anaochukua chakula hapo anakula jamani? Chakula tunaacha daku, mtu anakula nani huyo? Faza. Ba mdogo. Ilinizidia. Ba mdogo. Umejifungia?